Mvua kubwa inapoendelea kushuhudiwa kote nchini, mafuriko haya yakisababisha serikali kutenga ardhi katika NYS na ambayo Wakenya walio kwenye hatari ya kuathirika na mafuriko wakitarajiwa kuhamishwa katika maeneo hayo. Rais William Ruto kwenye kikao cha leo cha kutathmini matukio ya mafuriko amesema wataanza zoezi la kuwahamisha Wakenya walio kwenye maeneo hatari.
There are citizens living in very dangerous places, and those are the most vulnerable at this point, so that we can begin to inform citizens if they are in places that poses danger to them, we begin to relocate them. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi.
Internally displaced persons will be facilitated to find alternative settlement. In extreme cases, the National Youth Service will provide shelter to the most vulnerable members of our society. We request the people of Kenya.
Wakenya pia wameraiwa kuwa waangalifu na kujali usalama wao hasa wakati huu mvua kubwa inapoendelea kunyesha. Kufikia sasa idadi ya watu waliofariki katika eneo la Mathare imefikia watu 13.
We appeal to the people of Kenya as government intervenes to also take responsibility of their own safety. Kenyans are requested to be careful and not to dare nature because it is dangerous to do so. The government under the leadership.
Mvua hii inatarajiwa kuendelea kunyesha hata zaidi wiki ijayo. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiwataka Wakenya kuwa waangalifu wanaposafiri barabarani.
The outlook for the next week indicate that the country will receive above normal rainfall across the country. In that regard, all members of the public are urged to exercise caution while traveling and where they are in lowlands to move to higher grounds.
Kufikia sasa Wakenya wengi hasa wanaoishi katika maeneo ya vitongoji wanaendelea kuathirika na mvua hii na wanaoishi katika maeneo tambarare. Zablon Macharia, Undugu TV.